عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. رواه الإمام مسلم. Jambo la kwanza kabisa ni juu yetu Waislamu kutengeza majumba yetu, kuhakikisha majumba yetu twaishi kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyotufunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kama makaburi. Manake makaburini ndipo hapasomwi Qur'an wala kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shaytan yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika shaytan hukimbia nyumba ambayo ndani yake husoma suratul Baqara. Ibadallah, kila mmoja wetu ajiulize, ni lini mwisho uliisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako? Ikiwa ni nyumba ambayo hupigwa mziki na kila aina ya munkar hufanywa ndani yake, watarajia vipi ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati tayari wewe umewafungulia milango mashaitani waingie katika nyumba yako? Kwa hivyo mwanzo tuanze kuyalinda majumba yetu kwa mafunzo haya aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Baqara, ibadallah, ina fadhila kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra'u suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia na kusema, iqra'u suratul Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Rawahu al-Imam Muslim. Fa inna akhdhaha baraka, yule anayedumu kuisoma suratul Baqara, anayewadhib kuisoma suratul Baqara akaifahamu maana yake na kuitekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yaliyokuwa ndani yake, bimaana akaitendea kazi, basi ataiona baraka kubwa katika maisha yake. Watarkaha hasra, na kuiwacha suratul Baqara ni majuto kwa ile ajiri nyingi tunaoikosa kwa kutoisoma suratul Baqara, kwa sababu ni sura ndefu. Kadhalika baraka nyingi inayopatikana ndani yake twaikosa, kwa hivyo ni khasara. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tastati'uha albatala, ay sahara, na hii sura hawaiwezi wachawi. Ukiisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako na ukijisomea mwenyewe suratul Baqara biidhnillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na shari kama hizo.